Chuchu, mambo vipi?
Poa, namshukuru Mungu.
Uko fresh? By the way, hongera sana sana.
Asante, nashukuru.
Wakati una post kwenye Instagram kwenye cover ambao ulikuwa tu invite kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio leo, tukaona kama labda kuna msanii mwingine ambaye unakuja kumtambulisha, lakini umetu prove wrong na umetu surprise kidogo. By the way, hongera pia.
Asante. Of course ilikuwa ni surprise kwa watu wengi tu. Kwa hiyo ndio maana nimetaka iwe surprise na ndio maana nimefanya hivyo. Yeah.
So far tuambie kuhusiana na kitu kikubwa ambacho pia umekifanya siku ya leo.
Nimezindua ofisi zangu mbili kwa pamoja ambao ni Chuchu Double Beauty Salon yangu pamoja na ofisi yangu ya mambo ya entertainment. Na salon lakini nilikuwa sijaitangaza rasmi, kwa hiyo hawajui iko wapi. Kwa hiyo nia ni kwamba nimezindua rasmi, sasa hivi nafanya kazi rasmi ya na inapatikana Sinza White Inn kituoni tu akifika hapo, na pia kuna namba ambazo nitakuwa na posti ukitaka kupiga simu kwa hiyo direct utanipata. Kwa hiyo nia ni kwamba nimezindua ofisi zangu rasmi. Yes.
Sawa. Kwenye upande wa production umejipanga kwa sababu kuna story behind kwamba watu wanadai sasa hivi swala la movie kama lime drop na wewe sasa hivi umeamua kuja rasmi kabisa. Umejipangaje maybe?
Of course move kwa sababu hatuna sehemu za kwenda kuuza, lakini series tunauza. Kwa hiyo ndio maana unakuta producer wengi wanaendelea kushuti series. Kwa hiyo series zipo kwa sababu TV ni nyingi sana na zinahitaji ni uwezo wako kufanya kazi vizuri kwenye ubora ambao unataka, basi kazi wanachukua. Yeah. Kwa hiyo nimejipanga, nadhani kama mnavyoona nimeanza na Playboy na Mungu akijalia watu wako location wanashuti series nyingine ambayo ni mpya. Inshallah, kwa hiyo mambo ndo tunayaanza.
Ushirikiano wako na mastaa wengine kwenye hii kampuni yako mpya utakuwaje maybe?
Upande wa production ni nao kwa sababu kama unavyoona hapo kwenye Playboy nimechukua wasanii wa Kongo. Mimi naishi kwenye ndoto, hata vitu vyangu natembea kwenye ndoto zangu, kazi zangu, vitu kama hivi. Na ndio maana unaona kwenye Playboy nimechukua Dauaridi, wale wa Kongo wa zamani ambao watu waliwamisi, labda wengine waliwasahau. Kwa hiyo kila mtu ana sababu zake. Kwa hiyo hata mimi nikisema nataka story aina fulani, kwa hiyo pia na target na wale wa zamani. Kwa hiyo naendelea kufanya kazi za production na pia nitakuwa na watu tofauti tofauti ambao watu hawajaonekana kwa muda mrefu, ambao ndio walikuwa ni chanzo cha sisi kufanya pia kuwa na ndoto, ma role model wetu. Yes.
Sawa. By the way, tumeona mama anafanya kazi ya movie lakini pia baba anafanya kazi ya movie. Tutegemee pia Jaden pia tutamuona kwenye upande wa movie.
Jaden tunaangalia kipaji chake kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni mapema sana kusema kwamba kwenye either itokee tu aingie, lakini bado tunaangalia talent yake na tuna focus kutembea kwenye ndoto zake, na kama akiwa mchezaji mpira basi tutamsaidia kwa upande wa mchezaji mpira akiwa hivyo. Hatuwezi kumbana eti kwa sababu sisi ni wasanii na yeye awepo huko.
Kwa kumwangalia sasa hivi unamuona anapendelea pendelea nini hasa?
Jaden haeleweki, mpira yumo, kuigiza yumo, anaweza akajitia amezimia mshtue baba yake kwa sababu anajua baba yake ana short temper akimuona hivyo. Kwa hiyo bado hatujamjua kwa kweli. Jaden unajua ni kama mimi kwangu kama comedian kwa sababu ana vitu vingi sana. Mimi bado sija note kitu gani haswa mpaka sasa hivi. Naona talent nyingi sana kwake.
Sawa. Tulikuwa tunafanya kazi na Ronzi au sio? Na sasa hivi hamfanyi kazi. By the way amechukuliwa na Shishi tumeona. Mmeachana vipi?
Ni katika kumbariki tu, ni katika kumsupport, katika kumwacha aendelee na safari yake ambayo alikuwa ana ndoto nayo. Kwa hiyo ni sehemu sahihi naamini kwa Shishi, naamini patamsaidia sana, atafika kwenye ndoto yake. Kwa hiyo mimi nimempa go ahead.
Go ahead, hiyo ilikuwa ni ya usalama kwa sababu nimeangalia kama umemunfollow bwa mdogo.
Sijamfollow bwana.
Sasa tunalalamika kwamba umemunfollow.
Hapana, mimi hapa bless bwana. Kwa nini mwanfollow? Kwa hiyo kwa nini nimhold mtu wakati akiwa anaona sehemu fulani itaweza kumpush zaidi? Kwa hiyo haina sababu. Unajua ukiamua kusaidia unatakiwa usaidie na vile mtu amekuja msaada wake. Kwa sasa itakuwa ni msaada gani? Anyway, au ni mhold ili iweje? Sina sababu ya kumzuia Ronzi. Kwa sababu kwanza na vitu vingi. Na kama wasanii nao wengi, na Nyamwela na Ubuntu yake, watu karibia hivyo. Kwa hiyo vitu ni vingi. Kwa hiyo pia upande mwingine kidogo amesaidia. Maana madam zilikuwa nyingi, vikao vingi, plani nyingi. Kwa hiyo ya.
By the way, hongera tena pia.
Asante. Habari za saa hizi. Kwanza kabisa samahani kwa kuwachelewesha. Poleni sana, asanteni kwa kuja. Labda niseme tu nimeita hapa kwa kitu kimoja tu, nisiwachukulie muda sana. Leo ni siku muhimu sana kwangu, ni siku ambayo natimiza ndoto zangu ambazo nilikuwa naziota muda mrefu sana. Kwa hiyo kwangu mimi ni kikubwa sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, nitanguliza hivyo kabla sijasema ni kitu gani.
Nimeita hapa ili kuwafahamisha kwamba wapenzi mashabiki zangu upande wa kazi zangu, wa kila kitu changu kuhusu Chuchu, wanataka kujua kitu gani kuhusu Chuchu, kwa sababu maswali mengi yalikuwa yanaulizwa kuhusu Chuchu, kitu gani unafanya nini, lakini sasa inabidi pia niwashirikishe kwenye hili. Kifupi tu nazindua rasmi saluni yangu pamoja na ofisi yangu, saluni yangu ya Chuchu Double Beauty Salon pamoja na ofisi yangu ya Chuchu Double Touch Entertainment. Na naomba tu labda niwatambulishe kwa haraka haraka sababu muda nimewakalisha sana staff wangu, naomba mje hapa wa saluni, alafu tuingie muone ofisini mwangu. Ni hayo, kama kuna swali lolote mtaniuliza. Njoo na nyinyi. Charo. Hawa ni upande wa saluni wa Chuchu Double Beauty. Upande wa saluni hapa kuna mtu wa massage, nadhani mtakutana nazo humo ndani. Kuna mtu wa makeup, kuna mtu wa mambo ya kusuka, kila mtu na professional yake. Na hawa huku ni wachache tu wamewakilisha wenzao, wengine wako production. Unajua sisi kazi zetu. Kwa hiyo wengine wako location, hawa ni upande wa production. Timu yangu hapa kuna mabumu hapa, kuna wengine wasanii lakini pia wana kazi nyingine hapo kama PM na vitu kama hivyo. Asanteni sana, naomba tuingie, tuongozane, tuingie tuone nilichoitia hapa na nachokizindua. Kama kuna chochote kabla sijaamka mnaweza kuniuliza. Nadhani mnajua kwamba Rea na kampuni yake ambayo inaitwa JK na mimi na kampuni yangu ya Chuchu Double Touch. Kwa hiyo ni kampuni mbili ambazo ni tofauti za upande wa production. Lakini yeye as yeye, naomba hilo nisilijibu. Ushauri nisilijibu kwa leo, tuliachia hivyo. Tulili kwanza na Chuchu. Hapa ni Chuchu na brand yake na vitu vyake na kazi zake. Mimi ni mpambanaji. Kwa hiyo jamani, siwezi kusema katia shilingi ngapi, siwezi kusema nini, lakini Ada ameshauri kwa upande mmoja mwingine, lakini pia singependa kulizungumzia hilo.
Haya, la pili hapa ulikuwa na msanii anaitwa Ronze.
Ronzi, jamani, Ronzi mpaka pale alipofikia nadhani nyewe mmeona ni jinsi gani alikuwa anafuza kutoa nyimbo, alikuwa anafanya anachokitaka, lakini imefika hatua mimi nikumbukeni, mimi ni msanii na niko upande wa movie. Na mimi yeye nilikuwa namsupport. Kwa hiyo nilikuwa sipo kibiashara sana, lakini katika support yangu ni kwamba nahakikisha natoa nyimbo, anafanya interview na vitu kama hivyo, kumtambulisha, kujulikana. Kwa hiyo nalisema pia mwanzo kabisa nilisema kwamba sitombana kwa sababu nia ni kumsaidia. Kwa hiyo mtu anapotaka kitu fulani au umeona idea fulani, umeona kuna kitu ambacho kitamsaidia kwa manufaa yake, ukisema unamzuia inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo walileta idea mezani, wakaniambia kwamba Shishi ni mtu wa nani sana, wanahisi wao yani katika timu yake sasa Ronzi ambayo nimemkabidhi kwamba atamsaidia kwa nafasi moja au nyingine. Na mimi nimeliheshimu hilo kwa sababu Shishi ni msanii, kwa hiyo ni sehemu nzuri ya Ronzi pia itaweza kumsupport na kumnyanyua pale nilipoishia mimi, Shishi akamchukua pale kuendelea juu. Kwa hiyo ni hayo. Kwa hiyo ningemzuia ingekuwa basi sina haja kumsaidia au ingekuwa nambania.
Albish. Shishi una ugomvi naye labda, kwa sababu wakati anaongea yeye, wakati anamintroduce yule, alisema kwamba alikuwa huko sehemu ambako sio nini huko povu nini, sababu mchukue mimi hapa nitambrand. Sio, umeelewa?
Shishi sina ugomvi naye. Na Ronzi mpaka leo mnaniuliza kuhusu Ronzi, mimi ni brand. Yeye ilikuwa labda ni vitu vingine tu, nadhani hicho kitu ambacho kiko wazi. Kwa hiyo anaendelea kumpush. Lakini kama brand nilishamtengenezea Ronzi, mpaka leo mmeweza kumjua na mpaka leo mnaniuliza swali kuhusu Ronzi. Kwa hiyo ni hayo. Sina ugomvi, mimi kwangu mimi ni kitu kizuri, ndio maana nimetoa go ahead, kwa sababu hata nisingetaka ningeweza kumzuia pia. Yes.
Kwani una mkataba naye labda ambao labda umevunjwa, alafu wewe sasa hivi labda kama kauvunja bila utaratibu?
Of course labda niweke sintofahamu ambao watu wanajiuliza, Ronzi kama Ronzi anaweza kurudi pia muda wowote. Nimempa kipande kwa sababu mimi niko busy na upande vitu ni vingi. Kwa hiyo Shishi ni kama sehemu moja pia kuendelea kumpushi kwa wepesi zaidi. Lakini ana uwezo akitaka kurudi anarudi, hapa ni nyumbani. Mimi ni mama yake, atarudi tu. Na akirudi mimi nampokea. Umeelewa? Haya basi naomba tuendelee. Twendeni jamani, twendeni hapa kazi zenu.
Top level.
Bado. Shika. Napiga hata makofi. Huku ni vijana Kujifunza mambo ya editing na wengine ambao wanafanya kazi za editing. Yeah. Huku ni kwa Nyamwela, ni ofisi ya Nyamwela, lakini tutainani rasmi siku yake sio leo. Hii ni makeup. Huku ni makeup room kwangu ambapo ni patakuwa panafanya makeup na pia patakuwa panafundisha wanafunzi wa makeup kwa sababu pia napokea wanafunzi wa makeup. Haya, twende.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.